Kurudishia mabaya wakati umewatendea mema. Kwa hiyo tenda mema tu, ila Mungu aonaye kwa siri atakulipa kwa uwazi. Haleluya! Nasema wewe.
Tunakaribisha wale wako huku chini wasimame pamoja na wake zao na kanisa lote litashangilia. Hatuwezi kuchoka kukaribisha mapasta wetu na wazee wetu, na wawe wima pamoja na wake zao na kanisa lote litashangilia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuwa mtoto wa chama wako pamoja na sie. Haleluya, haleluya. Mnapenda muone? Mnapenda muone? Tuna alika evangeliste wetu wa Kavumu asimame pamoja na waimbaji ambao waliokuja nao wasimame na kanisa lishangilie pamoja nao. Sema neno moja juu ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama napenda Yesu mpepe mara tena hivi. Amen, amen. Bashi wanasemaka hivi, buhugenda banga. Amen, amen. Nilikuya na kwaya yetu ya Kavumu ilipenda bajene ba hapa baasiliane. Ni kusema nini? Wakati misa itaisha ama ibada itaisha, bajene basibakimbie. Amen.
Basiliane. Mimi nakata kifupi. Amen, amen. Na mwenye anawashimamia
Mungu awabariki yao. Jirundu wasimame na watumishi wa Jirundu, kanisa lishangilie juu yao. Haleluya, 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 haleluya. Lile wa Muvile wasimame na kanisa pamoja na watumishi wa Muvile na kanisa lishangilie juu yao. Haleluya, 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 haleluya. Sema Bethsaida enyanya. Enyanya. Haleluya. Tunakaribisha kwanza mama kiongozi wa kanisa hili asimame na kanisa lishangilie juu yake. Kuna mzee wetu Papa Duaye naye asimame na pepe mkutano isalimie ishangilie juu yake. Haleluya. Bwana muziki wetu Mungu awabariki na mkaribie pamoja na Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuna baba mwenye anatufaa na tunaheshimia mafuta yake sana. Tunamheshimu sana na heshima zake haiko sio ndio tulimpatia zo, ni Mungu ndiye alimpatia heshima zake, na anatufaa sana kwa kazi ya Mungu, na yeye ndiye atakaribisha yale mengine yenye nabakia, na mwachia hiyo mikono yake. Kwa heshima kubwa tunaalika Bwana Baba asimame pamoja na mifupa ya mifupa yake, na kanisa litashangilia wakati atakapo.
Amen. Hallelujah. Mie sikutaka kusema Bethsaida enyanya, nilitaka kusema Yesu enyanya. Ya pili, mimi siko mkubwa sana, lakini mkubwa ni mmoja. Kuna wakati ingine wanakaribisha mtu mpaka mimi nasikia haya. Mimi najua kuna watu wanapenda vile, lakini mimi mnajua katika huduma yangu sitaki hivyo. Mkubwa tukiwa kanisani ni mmoja. Najua unanipenda sana. Amen. Fanya sema Yesu asante. Kwa nini? Paulo ndio anasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lakini tuko pale juu Yesu alisema.
Amen.
Wangapi wanaamini vile? Hallelujah. Hallelujah. Sasa sababu watu wawili waamini na manda yetu ni ya mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Roho yangu inafurahi kwa sababu mnaketi vizuri na mnatulia na nimeona uwepo wa Mungu. Roho yangu inafurahia watu wote, lakini pia niseme watoto wetu kutoka Kavumu, watoto wetu kutoka Kirundu na selile mbalimbali vile mpoe hapo. Na kiongozi mbarikiwe sana, kwa sababu Mungu ametupendeza na vya kiroho, lakini pia na kuna wandugu ambao tunashirikiana nao kiroho na kimwili, benye wana represent serikali nao wametutembelea. Hii ni furaha kuu. Amen. Unajua hakuna kanisa bila serikali na hakuna serikali bila. Kwa heshima kubwa tutasema tumepokea Honorable George. Amen. Sijui nimseme nini sababu Mungu ameniambatanisha na yeye, iko kwa moyo wangu. Sijui kama na mimi nimeingia kwa moyo wake, lakini mimi naamini Mungu ameifanya. Haleluya. Kwa nini mimi nampenda? Mimi nampenda juu ya vitu vitatu. Jambo la kwanza, acha niseme labda hamjue. Siku moja kuna mshirika wetu alipata problem, John. John Komu. Wei. Sasa siku alikufungaka ile soli niitaka na mimi niko na mshamuka niliendeaka. Ni huyu akanipa shauri namna nitatembea. Masani nilifikaka wakakulibere ukatoka. Lakini alisema ulitoka sababu na mimi ninajua nina nguvu keke pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nilikuwa siyakwambia hayo. Jambo la pili, soko, msoko mlikuwa maproblemi, vita kila siku, vita kila siku, lakini mashauri ya huyu baba, sababu ba honorable ba député provincial bali mchagula yeye ndio aingie mwele commission, na leo msoko mna amani. Kitu cha tatu mnampendea mara mingi, anakuwa ananiambia, nasema pastor, hata kama mko mbali, lakini na mimi niko mtoto wa kanisa la Bethsaida. Kwa hiyo hata tumwambie asimame afanye hivi, shangilia kwa ajili yake tu, shangilia kwa ajili yake. Amen. Karibu honorable. Sasa tu ningali nitampa miniti 2 hapa tu ni ukaribisho, ningali nampa miniti 2 tu asalimie kanisa, si ndio? Tatulia ungali utapata 2 minutes yako, lakini pia anatuunganisha naye tuseme tena upya karibu kwake, si ndio? Ni kweli ni mtoto wenu na mtoto wetu, lakini hata tuseme kwamba naye afanye hivi, sababu niwaambie kanisa njoo nini, kila mtu yuko na nguvu zake. Huyu anaweza imba na chamusha, lakini nyuma ya kuimba kunahitajika vingine. Ile ni hekima. Huyu anaweza hubiri na hubiri, mbingu zinashuka. Nyuma ya kuhubiri kuna vingine. Sababu zake ambie tuachiane makazi. Geukia nyuma. Naona kama vile juma lingeendelea. Ninaanza na saa tena ingeendelea. Sasa tulianza mkutano wa 14 jours, batu huku. Bale hapo banapiga matrati, mavente, maraba bataweza. Sasa mimi naanza ona kumbe 14 ni kidogo. Wangapi wangelipenda tuendelee? Mimi niko wa kwanza. Prophetess Nadine Salima ambaye alikuwa baraka na mweshiriri na imalize na mvule kuna nyesha. Kuko wenyewe wanakatia mjia kuko. Mwana nilimsikilia huruma nikamwandikia message, mama tafadhali usipande, acha nihubiri. Sababu mimi naangalia ninasema ndugu atapita na Mungu atatembea. Niko naandika, niko nafikiri labda nikaona nachomoka, nikasema aliitwa na Mungu. Amen. Acha mara tena nimwambie asimame, tushangilie kwa ajili yake. Na leo mimi nadhani anaweza, hayakuwa mwisho ya kuhubiri hapa kwetu. Leo ni kuclôturer. Leo ni kuclôturer tu kadogo, lakini hayakuwa mwisho ya kuhubiri hapa kwetu. Kanisa limekupenda. Tuko na Prophet Elise ambaye alikuwa anamsindikiza mwalimu wetu, lakini pia ilikuwa ni njia ya kunikutanisha na mwalimu ile niko reconnaissant, siwezi kusahau ile. Sasa Prophet Elise utakuwa wima na tunafanya hivi kwa ajili yake. Shangilia, rusha makofi makubwa kwa ajili yake. Mungu akubariki. Kwa watoto wetu wote. Mzee mwenyewe umekuja na mtoto mwenyewe mgonjwa na ulikuwa na familia. Mungu ananiambia kuna mambo mimi nasikia nitaombea jamaa yako. Kuna mambo mimi nasikia nitaombea jamaa yako. Nitakwambia nyuma ya ibada. Kuna mambo mimi nasikia wakati Mungu awabariki. Tupane tu bonisi, kila mtu asimame, salimia watu watatu wenyewe unajisikia utasalimia mkutano mara moja, tunarudi mwenyewe kusimamia. Tunafanya tu bonisi, profite kugusa mikono ya ndugu yako na unasema mimi nakupenda, mwambie wewe ni rafiki yangu, mwambie wewe ni ndugu yangu. Rusha makofi makubwa, rusha tena makofi makubwa. Amen.
Kanisa la Bwana, Mungu awabariki sana. Asante sana Pastor. Mimi naitwa kwa jina la George Musongela. Ninakuwa mwanabunge mumoya mchaguliwa muwale wa saba ambao mumechagua muvili ya Bukavu hapa kwetu ku province ya Sud Kivu. Manake ninakuwa député provincial. Ya pili nakuwa pia mwanasheria, nakuwa avocat. Njo kazi yangu ya kila siku. Na ya tatu nakuwa pia mwalimu ku universite. Wakati najifasiria vile ni kusema kama mimi sawa vile mwanabunge munaweza kunikuta mwa ile statut yangu tatu. Sawa kanisa na yua inawezekana kuna kuwaka ma problem fulani fulani individuellement, munaweza kuniona kupitia Pastor Mulema kwa na ninaweza kuwasaidia sawa avocat wala tena sawa vile mwanabunge. Na wazia kama pastor alisema anajiuliza kama na mimi nakuwa roho yake, na wazia ingikuwa vile singikuwa hapa. Na tena nitawasurprendre peut-être, nilifamia Pasteur Mulema mbele kidogo ya uchaguzi, lakini sikutaka nikuje hapa ile wakati ya uchaguzi, juu munajua kama njo wakati yenye tulikuwa tunaanza pita, lakini mimi niliwaza inafaa nikuye nyuma ya uchaguzi, nisionekane sawa vile niko opportunist, haiko vile. Lakini hivi sasa nawaza naweza fika bila uoga. Leo ni ya mara kwanza mumenikaribisha, lakini haiko ya mara mwisho. Na mimi pastor, uniweke sawa umoja wa waamini wako. Wakati tutakuwa na shida, wakati tutakuwa na furaha, na mimi ndakuwa naleta mchango wangu sawa kawaida. Na kwa mwisho nilisema nifike tu, sauti yangu mnasikia iko mzuri parce niko mgonjwa kidogo. Nilisema nifike kwa kuheshimu aliko ambalo nilikuwa nalo na promesa ambayo nilifanyaka depuis zamani kama ndafika. Na hivi nataka kuwakimbia kidogo, ila nilitaka nibakie mahali hapa pasi parce nasikia uwepo. Nilisikia saa yenye tulikuwa napiga muziki na mimi nasikia muziki kidogo, niliona saa vile sauti haitoke bien. Inawezekana peut-être mixeur inaweza kuwa na problem. Basi na mimi musiku zinazofika nitaleta na mimi mchango wa mixeur. Sawa vile nilisema munikonte tangia leo sawa mumoja, manake siku mimi nakuya hamuta nikaribisha tena, na mimi ndaikala kwenye mimi napenda mule katikati, na ndakuwa mimi nakuja siku mimi nawezeshwa, paske munajua kama tunakuwa pia na makazi mingi. Lakini même si amunione tangia leo muanze kunikonte katikati yenu. Asante sana na Mungu awabariki.
Tusaidie sana. Tulikuwa hapa muda wa siku 13, leo ni siku 14, na tunashukuru Mungu kwa sababu tulianza na yeye na tutamaliza na yeye na tutaendelea na yeye, maana yeye haishaki, anakuwaka kila siku. Mungu wetu amalizikake. Yeye iko kila leo, milele na milele iko Mungu. Bwana pewe sifa. Vile nilivyokupa majina yangu, naenda kukupa jina lingine ambalo litakushangaza. Jina lingine ni hili: aliyekufa akafufuka. Bwana pewe sifa. Aliyekufa akafufuka. Nilikufa na Mungu akanifufua. Na sio kwa sababu kusema kama mimi ni mzuri kuliko wengine, hapana. Sio kwa sababu kusema kama mimi ndiye Nimejua. Hapana, sijue neno lolote lile, na mimi ninahitaji msaada wa Mungu kuendelea kwa maisha yangu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa upendo wake wa dhati, kwa neema yake tu ndio alinitoa mahali pale kwa kifo na kunisimamisha tena mbele yenu. Kulikuwa kuna sababu, kwa sababu Mungu afanyake kitu na ajue kitu. Anafanyaka kila kitu, ana mpango wake. Alijua kama siku moja nitafika Chiriri. Alijua kama siku moja nitakutanana na wewe. Alijua kama inalomba siku moja tuikae pamoja na tuchangie neno la Mungu na ulipokee kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mungu wangu kweli iko wa ajabu. Mungu iko mwema sana. Baba yangu iko mwema. Na kuwaka nikikaa ninashindwa kama niseme nini. Kuna mara nikikaa mimi naanza mwambia unifanye jinsi unapenda. Maana mimi nikikwambia unifanye hivi inatoka kwa kinywa changu, lakini wewe Mungu ambaye unadesidaka nifanye kile ambacho unapenda. Ukapenda unifanye, unigeuze, geuza jinsi unapenda Baba. Bwana pewe sifa. Mungu iko mwema sana. Naomba kwa wale ambao hawajasikia ushuhuda, ungefanya mkono hivi tena nione. Kama hujasikia ushuhuda hata kwa redio hujanisikia, fanya mkono hivi. Bwana pewe sifa. Mbele niingie kwa maneno ya Mungu na kuambia hivi, Mungu iko wa ajabu. Mungu iko mwema. Na ninashukuru sana kwa sababu baba aliye hapa ana Mungu mzima. Bwana pewe sifa. Baba aliye hapa ana Mungu mzima. Maana mimi nakuwaka hivi, kuna kitu Mungu ambacho aliniweka ndani wakati nilitoka mbinguni na kunirudisha mahali hapa. Nikikutana na wewe kama ndani mwako hamuna Mungu, nitapita na kuelewa. Bwana tusaidie. Lakini nilikutana na huyu na baba huyu, na ni kama vile Maria na Elizabeth walikutana na kitoto kikacheza ndani ya tumbo. Bwana pewe sifa. Manake kuna singa ambayo inatuunganisha. Mungu apewe sifa sana. Na ushuhuda wangu ni huu, ni ushuhuda wa Mungu, maana Mungu anastahili sifa na heshima. Nilikuwa siku moja juu ya boda, na pale juu ya boda nikafanya ajali. Na hiyo ajali kabisa ilikuwa kubwa sana. Nilikuwa juu ya boda, ilikuwa saa 1 za usiku. Kamio kubwa hii ambayo inaibaka master na tunaijua, ilikuja ikapanda juu yetu. Motari pale pale akafariki. Nyama zake walizifunga kusashe juu azipeleke kumorge. Bwana pewe sifa. Lakini mimi ninasimama mbele yenu. Ninashindwa niambie huyu Mungu nini? Ule Mungu mwenye alinitosha mumorge wa ndugu, na yeye vile vile atatenda kitu kwa ajili yako. Bwana pewe sifa. Na wakati ajali ilifanyika, na mimi vile vile nilikuwa nimekufa. Nikakufa kabisa. Lakini ni wanadamu ndio waliona kama nimekufa. Ni macho ya wanadamu. Kumbe Mungu alikuwa anaona kama sijakufa, ninaendelea kuishi. Na wakati ile nyama zote za miguu yangu zilitoka. Nyama za miguu zilitoka. Mbavu zilikuwa hazina na hali. Lakini Mungu wa mbinguni, Mungu wa neema, akaziunga tena na kuziunganisha na kuzifanya pamoja, na mpaka leo ninasimama mbele yenu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana pewe sifa. Na ile siku akanipeleka kumorge, nikafika ndani ya morgue, sikujua neno lolote. Ilipofika saa 9:30 za usiku, wandugu wanatuimbia hapa wimbo, wanasema tenda wema na uende, maana haujue siku gani utalipwa, lakini wewe fanya tu. Bwana tusaidie sana. Walioniokota pale hiyo siku sikuwajua kama ni wanani, lakini kulikuja watu wengine wakanidepie. Nilikuwa ninavaa shenete bijou, nilikuwa na pesa zote walipeleka, wakanivua na nguo, nikabaki jinsi nilizaliwaka.
Bwana apewe sifa. Lakini kulikuja jamii moja, mke na mume wake, sijui walikuwa wanatoka wapi, wakakuja wakakutana ile circumstance pale, wakasema hapana, wakaniachia tu sakame. Ndani ya sakame mlikuwa passport. Wakaona wakasema huyu ni mgeni, usimtendee mgeni mabaya ndugu. Wakasema huyu ni mgeni, haiko mtu wa hii nchi, tumpeleke wamtie kumorgue, kisha tujue neno lingine litafuata. Wakakamata simu yangu, wakaona simu ilibomoka kabisa, ile wakakamata karte sime, wakatia ndani ya simu yao, wakaanza ita nimero moja kwa moja, mnamjua mwenye hii namba amefariki na maiti iko hapa. Wakaita kila fasi. Bwana atusaidie. Na ni wale watu ambao walinifikisha kwa hospitali, waganga walipoona wakawaambia mnakuja na maiti, wakanipeleka ndani ya morgue. Wao wakasema hivi, kabla hatujaona wandugu wa huyu, sisi hatutatoka mahali hapa, tutabaki mpaka tuone wandugu zake, maana tumepiga simu tujue ni nani yule ambaye atatujibia. Nao wakabaki pale tu. Lakini huyo mama alikuwa na matumaini, akasema hivi, mwili wake ukingaliki moto haujakuwa baridi. Waganga wakasema hapana, anapaswa aenda kumorgue tu, aisha kufa. Wakanipeleka ndani ya morgue. Na hiyo saa 6:30 walipokuja waangalie ili wanitie kufriji nao wajendee wao. Sikiliza, waliniokota saa 1 za usiku, wakabaki hospital mpaka saa 9:30, na wakabakia pale kabisa, wako wanachunga Mungu atende miujiza, na Mungu akaitenda. Wakaona ninafungua macho, ule mama akapiga magoti chini, nikaona na macho yangu iko naambia Mungu asante, anijue simjue. Bwana apewe sifa. Na wakati waliona ninafungua macho, wakapima kuniuliza kitu sikuelewa chochote. Wakapima kuuliza sikuelewa. Lakini mtu mmoja ambaye aliyepigia simu akaita naye ile saa, akasema maiti iko wapi? Wakamwambia kuja fasi fulani hivi hivi. Akakuja, akakuta nimekwisha kuamuka. Bwana apewe sifa. Ingelikuwa kama ni wewe ningeshangilia sana na inafika hata na nje. Bwana iko mwema. Yesu iko mwema. Wakati niliamuka nikabaki muda wa miezi 2 sijue kusema na mtu. Ukaniuliza kitu niko na kuangalia tu hivi, na nikakuwa bubu kabisa. Nikaanza kusema kama mtoto kidogo, wakaanza kunifundisha tena. Nikaanza sema kama mtoto kidogo. Lakini wewe una kinywa cha kusema. Uko na kinywa cha kusema. Kwa nini usiambie Mungu shida zako? Kwa nini usiambie Mungu niko hapa Baba, ninataka nikuone? Bwana pewe sifa. Nilibaki sijue kusema muda wa miaka 2, muda wa miezi 2. Na pale kabisa madaktari walijua, wakasema hata huyu hataishi tena, anaenda kufa tu. Kuna mara na wao wa ndugu zako ama marafiki zako au dunia ilishakupangia kama utakufa, lakini wao wajue lile ambalo Mungu anapanga kwa ajili yako. Bwana pewe sifa. Wao ni wanadamu tu ambao wanapanga mipango, wanapanga panga mipango ambao hawajui kama wanapanga nini. Kumbe ule mpangaji mzuri yuko kule juu. Ni yule ambaye tunahitaji leo mahali hapa atupangie mbele, tutoke hapa na tuende na baraka zake. Bwana apewe sifa. Na madaktari wakasema wanataka kunikata miguu, lakini angalia, nina miguu yangu yote. Nina miguu yangu yote. Bwana asifiwe. Na ninapanda mlima wa Chiriri na miguu yangu. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Vile alivyonitendea maajabu, na wewe aitende kwa maisha yako. Vile alivyofanya kwa maisha yangu, na wewe aifanye kwa maisha yako.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Pokea ajabu ya Bwana.
Hallelujah.
Pokea miujiza ya Bwana. Pokea baraka za Bwana. 2020 uko naingia na kishindo. Adui zako watapata haya. Waliokudharau watapata haya. Bwana apewe sifa. Yesu Sandara korobara sanda. Baba yangu iko mzuri sana. Mwanadamu, nilitaka nikwambie hivi. Wakati unaona dharau inakukuya ndani ya maisha, jua kuinuliwa kwako kunakuja. Wakati unaona unalia sana, unaanza kula machozi, jua kuna siku ambazo zinakuja unaenda kupanguza machozi. Bwana tusaidie. Wakati unaona unavikwa kofia ya miiba, iko inakulumiza kila fasi, inaingia hapa inatokea hapa, inaingia hapa inatokea hapa, jua pale wanaenda kuvalisha kofia ya baraka. Kuna mtu ambaye ananisikia wama? Hapana. Wakati unavaa kofia ya miiba pale, jua kama utaenda kuvaa kofia ya heshima. Bwana tusaidie. Wakati magumu yanapita, kuna mara hata pesa za kulipa nyumba unakosa. Wakati heshima yako inaisha, ni pale heshima inaenda kupanda. Maana Mungu yeye anatoaka aliyo kwenye mavumbi, anawainua kuwa juu. Na Mungu akuinue mchana wa leo. Na Mungu akuinue mchana wa leo. Na Mungu akuinue mchana wa leo. Pokea baraka za Baba. Asante Yesu. Maana Mungu iko mwema. Hakuna aliye kama na wewe. Dharau ikishavaa mwili wako, unavaa dharau, unashindwa kuheshimika. Kila fasi unapita walisha kujua na jina yako. Kalombalomba ule anakuya, njoo ule anakuya, lakini jua pale heshima inataka kuingia. Waliita kalombalomba, wataita mpanaji. Maana wale waliokutesa jana ndio watafurahia maheshima yako. Bwana tusaidie. Na hapa tulifundishwa mambo mengi sana kwa huyu muda. Mambo mengi tulifundishwa. Lakini leo Mungu anasema nikwambie hivi, macho yako ilikuwa imefungwa, haikuwa naona, lakini leo hii macho yako inaenda kufunguliwa na utapata kuona. Na waliokudharau kama wewe ni kipofu watashangaa ukaona kwa wazi. Bwana tusaidie sana. Kulikuwa na kipofu moja, jina lake liliitwa Bartimayo. Na Bartimayo alikuwa na namna yake ya kuishi. Bartimayo alikuwa kipofu, alikuwa anabaki kwa mlango akingoja umsaidie na pesa. Au kapita na kukokota kwenye nguo nisaidie. Sababu alikuwa kipofu wala ajue kuona neno lolote. Lakini siku moja Bartimayo alikutana na Simba wa Yuda, alikutana na Baba wa mababa, na akapata kuona, macho yake ikafunguka. Na wewe leo upate kuona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na hiyo pale Bartimayo aliposikia Yesu anakuja, waliokuwa karibu ya huyo kipofu wakafanya nini? Wakamfunga mikono na miguu. Wakasema, wewe hustahili kugusa Yesu, haustahili auenee Bartimayo. Lakini wakasahau kufunga kinywa chake. Bwana tusaidie. Walifunga miguu, wakafunga mikono, lakini wakasahau kufunga kinywa. Ijapokuwa kinywa ndio inasemaka, kinywa ndio inadeklaraka, kinywa ndio inalombaka. Wewe sababu kule uko na niloga sitahangaika. Nina kinywa changu ambayo nitaambia Baba na atashuka na atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na Bartimayo kabisa alikubali chote kile walimtendea, akasema munifunge tu, munifunge bien, funga uzazi nisizae, chukua pesa zangu uende nikanzikie, beba hiki chote peleka, ninyang'anye haki yangu, ninyang'anye heshima yangu. Lakini jua kinywa kiko wazi, kinywa kiko wazi na kitasema. Waliokufunga wakufunga wewe kinywa, waambie leo hii ninaenda
Msomaji, kamata Biblia, tusomee kitabu ya Luka sura 18 na mstari wa 35. Tusimame tuheshimishe neno la Bwana.
Haleluya.
Sura Luka 18 mstari wa 35. Utashuka nitakueleza mahali utaachia.
Tusome kitabu cha Luka 18 35. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia
Mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akaomba sadaka.
akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita,
Na alipowasikia makutano wakipita, akawauliza, kuna nini huko?
akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi,
Akapiga kelele akasema hivi, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze.
Amena.
Amen.
Tukae, amena. Wale waliomtangulia Bartimayo wakamkemea ili anyamaze. Wale waliotangulia mbele yako wanajua kama wao ndio walipataka, hawatapenda na wao waendelee mbele, lakini waambie nina kinywa na nitaona leo, na macho yangu itafunguliwa. Ile ambayo mliofunga kwa maisha yangu kusudi nisiendelee mbele, leo hii kama hii mkutano haisemake ina kinywa, tutasema. Bwana tusaidie sana. Na wakamkemea Bartimayo, wakaanza kumkemea, we kilema handicapé, wewe unatafuta sema nini? Haustahili kusema mahali hapa. Na wewe vile vile wanakukemea, wanakuona hustahili. Kuna mara kwenye kazi wanakuita uwezi ukaweze, wanakupangia pangia mipango. Wao ni wanadamu, haiko Mungu. Mpangaji mzuri ni Mungu, ni mpangaji mzuri ni Mungu. Na Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyizie nini? Bartimayo akasema, ninataka nipate kuona. Maana Bartimayo alijua kufungiwa macho ni dharau kubwa sana. Kufungiwa macho ni dharau kubwa sana. Kama mtu hauko unaona ni dharau kubwa. Hata mtu aliye anakuwekea adabu, lakini akaona kama macho yako inafungwa, atakudharau. Na utajua pale yuko anakudharau kama yuko anasema nini. Lakini Bartimayo hiyo siku alibadili maombi, akasema hivi, ninaomba tu pesa pesa. Mtu ananisikia? Naomba tu pesa pesa, naomba chakula. Leo naenda kubadilisha maombi. Sitaambia huyu mtu, maana ninajua kama ni mfalme wa wafalme. Najua kama aveke yeye macho yangu itafunguliwa. Na leo sitamwambia anipe pesa. Leo sitamwambia niuzie bunga. Leo sitamwambia niuzie chakula. Yesu, ninataka nipate kuona.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Akabadilisha maombi yake. Na wewe leo badilisha maombi, walio meza yako wapate kuitapika.
Amen.
Watapika kwa jina la Yesu. Watapika kwa jina la Yesu. Na Bartimayo alibadili maombi yake. Bartimayo akasema hivi, kwa leo kweli sitakuomba pesa. Na hivi tu mbele mmenifunga makamba, na hivi leo mmenikemea. Akasema niko hapa Baba, ninataka nipate kuona. Dharau inakuwa mengi, dharau inakuwa mengi, dharau inakuwa mengi, dharau inakuwa mengi. Nataka nipate kuona, nione wale watu ambao wako wananidharau na macho, niwaone kwanza kama wako karibu yangu ama hapana. Haleluya Yesu.
Amen.
Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Asante.
Usimtafutie adui mbali. Adui ni wa nyumbani. Bwana tusaidie sana. Na huyo adui akasimama, akusimama peke yake.
Jua kuna kitu wanasemaka hivi, ukamwona mbwa anapanda juu ya nyumba, usijiulize nani alimbeba pale. Maana yake kuna fulani aliyempeleka pale. Maana yeye mwenyewe hajawahi kupanda juu ya nyumba. Na mbwa hajakuwa na objective ya kupanda juu ya nyumba, lakini anapanda, maana yake kuna fulani aliyempeleka pale, anaitwa shetani.
Haleluya. Amen. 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 Asante Yesu. Wewe simama kidogo, simama, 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 simama kidogo. Unajua mara mingi kuna kitu kinakuwa kinanishangaza. Unakutana ni vijana ndio wanaikala mbele yetu sisi wazee. Unajiuliza hawa wakieneza miaka yenye tuko nayo watakuwa namna gani? Bwana asifiwe. Kule nyuma katikati pale wale wa mama wenye wanaikala pale wasimame, hata kama kuna mtoto simama. Mungu aanze kugusa kila mgonjwa mwenye kwa mkutano. Funga macho yako usiangalie mtu. Kwa dakika tatu tu Mungu aguse kila mgonjwa, kila mhitaji. Nguvu za Mungu. Mtu hana mtoto, Mungu akupe mtoto. Usimalize hii mwaka vile ulianza. Hauna amani, Mungu arudishe amani. Tangu mwezi wa kwanza watu wauze maparseli, watu wauze manyumba. Akubadilishie maisha, arudishie heshima iliyopotea ambayo watu waliongea kila kitu. Weka tu mikono kwa moyo hivi na usikilize nini Bwana yuko nakwambia. Usikilize kwamba yuko anasema na wewe, usikilize kwamba kuna sauti iko inakwambia kinachokuwa na mwanzo lazima kitakuwa na mwisho. Sikia sauti iko inakwambia mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili umepita, na mwezi wa tatu umepita. Na hivi Saira lamo lere boshi. Mkono kwa moyo, haki yako irudie. Ahadi Bwana amekuahidi kama mwaka hujaisha. Haleluya. Kuja Bwana atafanya utofauti. Asante. Weka mikono mbili hivi. Mikono. Tuendelee umasikini. Tunatangazia hewa za umasikini. Tunatangazia hewa za magonjwa. Mikono kabisa. Yes. Mikono kabisa, mikono yetu iguse. Mikono yetu iguse. Mikono yetu iguse. Maisha yetu ya
Ipesa.
Anaweza. Haleluya. Ninasikia vitu vinaivya. Nasikia vitu vinaivya. Tena ninasikia nguvu za Mungu, tena ninasikia neema ya Mungu. Wangapi wanasema mkono wa Mungu? Ninaona mkono wa Mungu. Ninaona ishara za Mungu. Ninaona maajabu ya Mungu. Ninaona Mungu ni mkubwa. Amen. Piga mkono watu wote, sema ninaamini kuna kitu nimepokea. Piga magoti, sema Bwana amenikumbuka. Haleluya. Yesu kwa Amena. Yesu ni wabie. Wangapi wanaamini kwamba Yesu ni wabie? Mimi ninaamini mwaka huu tunaenda kuumaliza na utukufu mpya. Piga kelele.
Naitikanaka mimi najua neema zinapishana. Na mu utumishi yangu sijikompara na mtu, hapana. Siwezi kujilinganisha na mtu. Kila mtu anajua alikutanana na Mungu namna gani na nini Mungu amefanya na neema gani alionayo. Lakini fanya hange na watu walipitia aksida za kukufa na hawakukufa, kisha wanamtumikia Mungu. Hamusikii. Na kisha Mungu akamuita. Watu kama hao wanakuwa na neema. Hii ni asai. Hii ni asai. 5 personnes ambao wanaweza kusema mie Bethsaida ni mbali na mlima, lakini kuna watu. Nani atakuwa wa kwanza? Mke wangu atakuwa wa kwanza. Mungu akubariki. Hii ni envelope ya familia yangu ambao tayarishe $10 tumbariki mtumishi wa Mungu. Nani anakamata ya pili? Ni tano tu hizi. Mungu akubariki mtoto yangu, asante. Usiwe mtu wa kawaida. Eske kuko bajene benye balishenea kuoa humu? Eske wana macho? Mbona leo wanatubiri kuona? Eske watu wako wanaona? Yesu nisaidie. Mungu akubariki, akupe mke wa heshima. Haleluya. Ningelikuwa jana ni 5. Kina bani mjinga. Mama akakomboa sababu Mungu akubariki. Ulishapona. Mimi nasema ulishapona. Mungu akuweke imani. Mimi nasema ulishapona. Na kama unakatala, lekenzi, sema lekenzi. Lekenzi, wende upimishe. Wende usafiri ufanye kazi yako kisha ulete franga. Lete franga. Haleluya. Haleluya. Kuyachukua yako. Mungu akubariki. Ushaka asante. Mungu akubariki pastor, asante. Pastor, jirudia kwanza huko tena pastor.